Labda nianze tu kwa kusema kwamba nilichowaitia ni kuja kuzungumzia hali katika mikutano ya vyama vya siasa, hususan kuhusiana na kauli na maneno ya baadhi ya wanasiasa yanayoonekana kukiuka faragha za watu wengine, kuvunjiana heshima na matamshi ya uchochezi yenye lengo la kuleta au kukuza chuki, dharau kwa mamlaka halali ya kiserikali, kuchochea hasira, uhasama na vurugu katika jamii chini ya kivuli cha matumizi ya haki ya uhuru wa kujieleza. Ningependa kutumia nafasi hii kuwakumbusha wanasiasa kwamba uhuru wa kusema ni haki muhimu katika kukuza demokrasia nchini, lakini haki hii lazima itekelezwe kwa uwajibikaji, kwa kuzingatia umuhimu wa kudumisha amani na utulivu na utawala wa sheria nchini. Jeshi la Polisi tunatambua na tunaheshimu haki ya viongozi wa vyama vya siasa ambavyo havijaunda serikali kuikosoa serikali, kuonyesha mapungufu katika serikali, kushawishi wafuasi wa vyama kujaribu kwa njia halali kuleta mageuzi au mabadiliko ya jambo lolote kwa utaratibu uliowekwa kisheria kwa maslahi mapana ya nchi na watu wake. Lakini pia ningependa niwakumbushe wanasiasa kwamba uhuru wa kusema haujumuishi haki ya kushambulia faragha za wapinzani wa kisiasa au mtu yoyote yule. Aidha, haujumuishi matumizi ya lugha zenye chuki za kisiasa, maneno ya kejeli, kuvuana nguo hadharani, kuzusha habari za uongo na zenye kupotosha zinazohamasisha watu waichukie mamlaka halali ya serikali na taasisi zake. Katika mikutano ya kisiasa inayoendelea, tumeshuhudia au kusikia baadhi ya viongozi wa kisiasa wakitoa matamshi ya kichochezi yenye kuleta au kukuza chuki, dharau kwa mamlaka halali, kuchochea hasira na uhasama, hali ambayo inaweza kusababisha vurugu katika jamii kwa kisingizio cha haki ya uhuru wa kujieleza. Aidha, tumesikia baadhi ya viongozi wa vyama wakisifia au kushabikia vitendo vya uvunjifu wa amani au kuhamasisha wafuasi wao kuchukua sheria mkononi kama njia ya kujibu maneno ya uchochezi, kejeli na kuingilia faragha za viongozi wao. Vitendo vyote hivyo sio tu ni kinyume cha sheria, bali vinadhoofisha mshikamano wa jamii na utawala wa sheria hapa nchini. Rai yangu kwa viongozi wa vyama vya siasa, watumie haki yao ya uhuru wa kujieleza, kwani ndio msingi wa demokrasia, lakini watambue wanawajibika kisheria, wanawajibika kwa wanachama na wafuasi wao, lakini pia wanawajibika kwa jamii kwa ujumla. Hivyo lazima haki hiyo itumike kwa kuzingatia mipaka na bila kuathiri haki za watu wengine. Viongozi wa kisiasa hasa wenye nia njema na nchi hii wanaweza kuingia katika mijadala mikali ya kisiasa yenye nia ya kuijenga nchi na kukosoana bila kutumia matamshi yanayoweza kuibua hisia zinazoweza kuhatarisha amani na utulivu nchini. Aidha, kama kuna yoyote mwenye ushahidi wa vitendo vya uvunjwaji wa sheria, vyombo na mamlaka vinavyohusika vipo. Hivyo rai yangu vipewe nafasi na ushirikiano ili vifanye uchunguzi kwa mujibu wa sheria badala ya kutumia majukwaa ya kisiasa kuwaaminisha wananchi mambo ambayo hayajachunguzwa na kuthibitishwa. Kutokana na hali hiyo, natoa maelekezo yafuatayo kwa makamanda wa polisi wa mikoa yote na vikosi hapa Zanzibar. Kwanza, wasimamie vikali na kwa uthabiti sheria zote dhidi ya matamshi ya uchochezi yenye mwelekeo wa kusababisha ghasia, matamshi ya chuki au dharau kwa mamlaka halali ya serikali, kuhamasisha watu kuleta mageuzi kwa njia isiyo halali, kuhamasisha watu watende kinyume na utawala wa sheria, kukuza hisia za nia mbaya na chuki baina ya watu wa Zanzibar na aina nyinginezo za maneno ya uchochezi kwa mujibu wa sheria zilizopo hapa nchini. Mbili, kwa kutumia mpango wa ushirikishaji wa jamii na kwa kushirikiana na wadau wa amani, watumie fursa hizo kuelimisha umma kuhusu hatari ya matamshi ya uchochezi, uzushi, dharau na kejeli dhidi ya watu binafsi na mamlaka halali ya serikali kwa usalama wa nchi. Aidha, waelimishe jamii umuhimu wa kuendesha mikutano ya kisiasa kwa njia ya kistaarabu yenye heshima na kuheshimiana. Tatu, Waendelee kushirikiana na viongozi wa serikali katika ngazi mbalimbali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa kijamii, mashirika ya kiraia na vyama vya siasa kwa lengo la kukuza mazungumzo na mawasiliano, kujenga maelewano na kupunguza mivutano ili kudumisha amani na utulivu na kutafuta ufumbuzi wa tofauti baina ya vyama na serikali kwa njia ya amani. Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar ni kwamba wakatae ushawishi wa kutumika kuchochea, kuhamasisha au kuanzisha vitendo vya uvunjifu wa amani. Wafanye tathmini ya kauli za viongozi wao kubaini viashiria vya uchochezi wa vurugu na wazikatae. Wahamasishe viongozi wa vyama kujitolea kushiriki mazungumzo yenye kujenga nchi, mazungumzo yenye heshima na ya amani. Kufanya hivyo kwa pamoja, tutaweza kujenga jamii iliyo salama, jamii ambayo ni jumuishi na yenye usawa kwa watu wote. Niwahakikishie wananchi wa Zanzibar kuwa Kamisheni ya Polisi Zanzibar kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama hatutasita kumshughulikia kwa mujibu wa sheria mtu yoyote atakayebainika kwa kauli au matendo yake akitumia kivuli cha uhuru wa kujieleza kuhamasisha aina yoyote ya uvunjifu wa amani hapa nchini. Asanteni kwa kunisikiliza.